Ndugu zangu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwanza napenda niwashukuru sana kwa juhudi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa taifa letu unakuwepo siku zote, usiku na mchana. Lakini pia nawashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kunipa briefing ya hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha kwamba tunapambana na tatizo hili la ugonjwa wa korona, ambazo kwa kweli nimekubaliana na hatua zenu ambazo mmenieleza hapa, ambazo nina uhakika kabisa tukiendelea nazo zitaleta mafanikio makubwa. Mimi nianze kwa kutoa shukrani nyingi sana kwa wananchi na Watanzania wote ambao kwa nyakati zile za maombi ambazo tulizitangaza za siku tatu, Watanzania wote wa dini zote, makabila yote na imani mbalimbali walishiriki katika kuliombea taifa kwa ajili ya ugonjwa huu wa korona. Na mimi na uhakika Mungu wetu ni mwenye huruma, atatusikiliza na siku moja tutalishinda hili gonjwa. Lakini pia naendelea kuwapongeza sana madaktari, manesi na wahudumu katika nchi hii ambao kila mmoja katika maeneo yao wameendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa mengine mbalimbali, lakini pia kwa wagonjwa wa korona. Ninawapa pongezi sana na waendelee na moyo huu, kwa sababu wameonyesha moyo wa uzalendo na wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wenye shida. Na waomba kweli waendelee, wasivunjike moyo. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na wao. Ninatambua kazi zao nzuri wanazozifanya. Lakini naomba pia Watanzania tuendelee kuchukua hatua za tahadhari. Ugonjwa huu upo, lakini tahadhari ni muhimu sana. Na tahadhari tuzichukue katika maeneo mbalimbali. Tuzichukue tahadhari katika maisha yetu sisi. Yale maisha ya mazoea ya jinsi tulivyokuwa tumezoea, tubadilishe mwelekeo. Na hili ndio limekuwa likisisitizwa sana na serikali. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania na hasa Wizara ya Afya, kwa nyakati hizi za vita hii ya korona, hii ni kama vita nyingine zilivyo duniani. Tusiamini kila kitu tunacholetewa. Tumesikia kwenye vyombo vya habari maeneo mbalimbali, hata hizi maski zimetolewa katika nchi fulani fulani, wamezikuta zina korona. Na kuna nchi baadhi wameanza hata ku-question hizi testing kits ambazo zinatumika. Na ndiyo maana nimeona nilizungumze hili kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, waanze kushughulikia hata vitu tunavyopewa kama zawadi ili visije vikatuletea madhara. Unapoletea maski ya kujikinga puani, ni lazima tujue hiyo maski aliyeitengeneza na aliyeisupply na misingi ya kutuletea, kwa sababu otherwise tunaweza tukajikuta tunaambukizwa korona kwa maski za kutoka nje. Na mimi ningewashauri Watanzania na viwanda vyetu na taasisi mbalimbali zianze kutengeneza maski sisi wenyewe hapa. Na inawezekana hata mtu wengine, na wapongeza baadhi ya raia wengine wa Tanzania wanajishonea wenyewe. Shona maski zako zitumie, badala ya kutegemea unazouziwa na huwezi ukajua misingi ya wale walioziuza wana lengo gani. Lakini swala lingine, pamekuwa na papara za watu wetu Wizara ya Afya, nimeambiwa siku za nyuma, walitoa amri ya kufanya fumigation. Mabasi yaende wapi, yanafanyiwa fumigation, yanafika sokoni yanafanya fumigation. Na hili Dar es Salaam nililiona sana na Mwanza nafikiri. Hakuna fumigation yoyote inayoweza kuua corona. Na hili Watanzania ni lazima tuambizane ukweli. Kama pangekuwa panafanyika fumigation corona wanakufa, basi kwenye nchi ambazo zimeendelea zisingeweza kutengeneza, zisingeshindwa kutengeneza fumigation na kumwagia nchi zao zote hata kwa kutumia ndege, kwa sababu zina uwezo, na corona kufa, na wasingekuwa wanaendelea kufa kwa njia hiyo. Hii chlorine fumigation iliyokuwa inafanyika Dar es Salaam ni upuuzi mtupu, kwa sababu kwa wataalamu wote wanaojua virus wa corona huwezi ukamuua kwa chlorine. Huwezi ukaua kwa chlorine. Chlorine ni virus yule ni futa, na futa lile linapasuka pasuka aidha kwa kutumia sabuni au kwa kutumia alcohol, pombe, methylated spirit, ndiyo inayadisintegrate yale mafuta, au temperature kubwa, maji ya moto au mvuke, sio kwa chlorine fumigations. Chlorine fumigation inaua mende, inaua viroboto vya mbu, inaua bakteria, haiui virus. Sasa kuna watu walitangaza sana, inawezekana kwa interest ya kutafuta pesa, na wengine walitamka hadharani, niliwaona viongozi wakizungumza tunafanya fumigation kuua corona. Ni uongo mtupu. Nilitolea hili maagizo kwa waziri mkuu. Nina uhakika swala la kufanya fumigation halipo tena, unless tunafanya fumigation kwa ajili ya kuua labda viroboto vya mbu au bakteria na kadhalika. Lakini lazima tujiulize pia, hizi fumigation ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa na corona wamewekwa mle ndani na wakapuliziwa kwenye miji yetu ili watu wapate corona? Kwa sababu hata Dar es Salaam walikofanya fumigation ndio corona sasa hivi wagonjwa wa corona wameongezeka. Na ndio maana nimewaita ninyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mfanye investigation hata katika hizo fumigation zilizokuwa zikifanywa, nani alitoa maagizo, lakini hata katika test kits, lakini hata hizo barakoa zetu zinazotoka nje ni lazima tujiridhishe kama ziko salama kwa raia wa Tanzania. Wapo wengine wanatoa mawazo ya kuifunga Dar es Salaam. Hili haliwezekani. Dar es Salaam ndio center pekee ambapo collection ya revenue inapatikana kwa nchi yetu. Nafikiri karibu percentage 80 hivi. Sasa unapofunga Dar es Salaam, maana yake Dar es Salaam wasipelekewe mchele. Ina maana Dar es Salaam wasipelekewe viazi vya kutoka Mbeya. Ina maana Dar es Salaam wasipate ndizi za kutoka Bukoba. Ina maana watu wa Dar es Salaam wasifanye biashara ya vitenge kupeleka vijijini. Ina maana watu wa Dar es Salaam, madereva wa Dar es Salaam wasibebe mafuta kuyapeleka mikoani. Na Dar es Salaam ndio bandari. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lock down Dar es Salaam, never. Lakini lazima tuelewe pia kwamba Dar es Salaam population yake ni almost milioni 6. Unawafungia watu milioni 6. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia. Ikitokea Mbeya unawafungia. Tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima hata by statistics Kama watu ni milioni 6, ni lazima wa probability ya kuwa na wagonjwa ni kubwa kuliko Mwanza ambao ni milioni 2 point something au kuliko Lindi. Lakini sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua. Lakini pia taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na Waziri Mkuu tulikuwa na wagonjwa 284, lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka, sijui wameongezeka wangapi, sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe ili wananchi wawaondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, kwa watu waliokufa na korona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni korona. Hiyo ndiyo perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media. Na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio Watanzania, namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu Watanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe Watanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao. Kwa hiyo nimeteua katibu mkuu mpya kahakikisha taarifa za wagonjwa wanaopona pia ziwe zinatolewa, sio taarifa za wagonjwa tu. Na hili litasaidia watu kujenga confidence kwamba ugonjwa huu wanapona, na hata sasa hivi Tanzania wako wengi waliopona. Swala lingine katika hosteli za wale watu tunaowaleta na kuwaretain pale Magufuli hostel ni lazima liangaliwe upya. Hakuna sababu ya mtu unamleta pale na kazi siku 14 siku 20 wakati unamuona kabisa hana tatizo. Wizara ya Afya mchukue hizo tahadhari za kuangalia kwamba inawezekana wakati umefika, badala ya kuwakalisha pale muda mrefu, wakati hata akienda mtaani atawakuta wengine walioumwa. Tu concentrate zaidi na wagonjwa badala ya kuconcentrate na kuwakeep kwenye isolations watu ambao ni wazima. Tunapoteza resources zetu. Lakini pia nitoe wito kwa financial institution za kimataifa. Ugonjwa huu umekumba dunia nzima na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi ukalinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia. Najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na korona kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na korona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na korona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200 300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage.
Ili kusudi madeni, hizi fedha tunazolipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief katika kupambana na janga hili la corona. Hili ni ombi, na mimi ningeomba nchi zetu za Afrika tusimamie katika hili, kuwaomba wakubwa hawa watusamehe madeni katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na corona, badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa na huku wanataka interest, basi mkopo ule uwe reflected kwa kusamehe madeni, na ile nafikiri itakuwa ni gesture nzuri ya hizi financial institution kwa nchi maskini. Hili la vifo kwamba kila anayekufa ni corona, hili ningeomba Wizara ya Afya mlitatue na mlifafanue vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana na umekuwa ukifanyika kwa ajili ya kuwatisha wananchi. Na kikubwa ningewaomba Watanzania tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Si kila mtu anayekufa sasa ni corona. Na niwaombe ndugu zangu wa mitandao ambao mara nyingi wamekuwa wakiitumia vibaya mitandao yao, wajizuie katika kuandika uongo wa masuala ambayo hayapo. Lakini niwaombe pia wananchi muipuuze baadhi ya mitandao inayotia chumvi na kuogopesha Watanzania. Lakini niviombe vyombo vya ulinzi na usalama, IGP huko hapa, shughulika nao hao. Hao ni saizi yako. Mshirikiane na TCRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kudili na hawa watu ambao wanataka kupotosha hali halisi. Lakini niwaombe pia Watanzania tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi, kama swala la kujifukizia. Na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade. Na huyo corona kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo, watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu, pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la corona. Lakini niwaombe pia ndugu zangu wanasiasa, ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao umekumba mataifa yote. Ni wakati mzuri sasa wa Watanzania wote kushikamana. Na wapongeza baadhi ya wanasiasa ambao kwa kweli wameonyesha moyo wa ushirikiano mkubwa katika kupambana na ugonjwa huu. Sisi wanasiasa wote tusimame katika hilo. Kamwe pasitokee mwanasiasa akazungumza haya kwa ajili ya kujijengea umaarufu kwa kuzungumza uongo. Mara serikali inasema uongo, mara inazungumza nini. Yale ni mambo ya kutafuta cheap politics ambazo haziwezi zikatuletea mafaida yoyote katika nchi yetu, wakati tuko vitani na wananchi wanapambana na ugonjwa huu kwa kuokoa maisha yao. Swala la elimu ni muhimu sana. Kila mmoja aendelee kutoa elimu kwa ajili ya watu hawa. Lakini pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatusaidia sana. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, hawezi akatuacha kwa sababu anatupenda. Lakini tuelewe pia hata scientifically wanazungumza Huu ugonjwa baadaye tutajenga immunity. Ndivyo wanavyozungumza wataalamu, waendelee kutuelimisha hilo ili kuondoa zile hofu ambazo zinaanza kujitokeza miongoni mwetu, na hasa kwa sababu ya uongo mwingi unaotolewa. Nilishasema taarifa zitakazokuwa zinatolewa na serikali zitatolewa na waziri mkuu, zitatolewa na waziri wa afya au msemaji wa serikali. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kuwatakia ndugu zangu Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akazidi kuwabariki katika kipindi hiki cha funga ambacho inawezekana siku ya Ijumaa au Jumamosi mwezi unaweza ukaandama. Ndugu zangu Waislamu, katekelezeni moja ya nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu ya kufunga, na mkaendelee kuliombea taifa hili liweze kuepuka janga hili la korona. Mimi nina uhakika Mungu atatusaidia sana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Mengine ni majaribu tu ya kupita katikati, lakini tutashinda. Kwa ndugu zangu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kama nilivyozungumza na ninyi na kama mlivyonipa briefing, nimefurahi kwa taarifa zenu na hatua mnazozichukua. Mmenieleza mnaichukua korona kama vita, kapambaneni nayo mkaokoe roho za Watanzania. Kasimamieni hii vita kwa nguvu zote, kwa utaalamu wote, ili adui yoyote wa nje asije akatumia ugonjwa wa korona na kuja kupandikiza. Na nitoe wito kwa wananchi, usipewe kitu chochote ambacho cha mtu humwamini, ambacho saa nyingine kinaweza kikawa chanzo cha kueneza korona katika wananchi ambao ni very innocent. Mimi nina uhakika vita hii tutaishinda kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Wizara ya Afya, kaendeleeni kushirikiana, kaendelee kuwaelimisha watu. Nimeamua kufanya mabadiliko kidogo Wizara ya Afya ili kwenda na kasi ambayo ninafikiri, ninaiamini inaweza ikazaa matunda mazuri. Tusiogopane. Nilikuwa naelezwa katika kijiji kimoja kule Dodoma kwenye jimbo la Mheshimiwa mtani wangu Spika Ndugai, palitoka mtu Dar es Salaam, mgogo mmoja, kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo watani zangu, wanasema amewaletea korona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle, na baadaye ndio wakaja wakamuokoa baadaye. Wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana korona. Hii mentality ni lazima tuitoe. Hii mentality ya Watanzania kuwaogopa watu wa Dar es Salaam ni mentality mfu. Na ndiyo maana ninyi hapa wote mmetoka Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmekuja mpaka huku Chato, wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema ameleta korona? Korona tutaishinda kwa ushirikiano. Korona tutaishinda kwa kumaliza hofu. Korona tutaishinda kwa kumtanguliza Mungu. Korona tutaishinda kama tulivyoweza kushinda vita vingine. Mungu vibariki vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu wabariki wa Tanzania. Na Mungu ibariki Afrika kwa ushindi wa kweli wa ugonjwa huu wa korona ili tuweze kufika salama. Ndugu zangu, asanteni sana na nawashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Na hongera Katibu Mkuu, nendeni mkachape kazi. Kama kuna lolote sema tu, au kiongozi. Just say something please.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa maelekezo yako. Haya ni maelekezo, sisi kama vyombo tunaenda kuyatekeleza kama ulivyoelekeza. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.